النبي جاهد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, tumshukuru ndugu yetu Abu Umar Sheikh Qasim Umar kwa muhadhara huu mzuri aliyotoa kuhusu jambo hili linalojiri hapa duniani, jambo la uadui na maadui wa dini hii Mayahudi. Ndugu zangu Waislamu, hakuna shaka kwamba jambo hili la jihadi ni moja katika ibada ambayo tunatakiwa tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada hii ya kupigana na maadui hawa, hususan makafiri Mayahudi. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameliamrisha jambo hili katika aya nyingi. Qala ta'ala, ya ayuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin waghludh alayhim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Ewe Mtume, pigana jihadi na makafiri na wanafiki na wafanyie ukali. Waghludh alayhim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir, marejeo yao hawa ni jahannam na jahannam ni mbaya marejeo yake. Kwa hiyo aya ni nyingi zinazoamrisha Waislamu wapigane jihadi na hawa makafiri kwa ajili ya kuliweka juu kalima la Allah azza wa jalla. Waqatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, piganeni nao mpaka usipatikane ushirikina, iwe dini yote ni ya Allah azza wa jalla. Aya ni nyingi za jihadi. Mtume SAW sallam akiamrisha jihadi anasema, man lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bilghazwi mata ala shu'batin minan nifaq, asiyepigana jihadi wala kuizungumzisha nafsi yake na jambo la jihadi, basi huyo anakufa na sehemu ya unafiki. Kwa kila mmoja katika Waislamu lazima atie katika nafsi yake mazungumzo ya jihadi, kwamba itakapotokea jihadi yeye ashiriki katika jihadi hiyo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kuitetea dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila Muislamu lazima awe katika moyo wake kuna mazungumzo hayo ya jihadi. Waislamu wakiwa na uwezo wanatakiwa wapigane jihadi, wakiwa wana uwezo na ikiwa sababu zote zimekamilika za jihadi. Jihadi ina masharti yake, ameelezea hapa Abu Umar hafidhahullah, baadhi ya masharti ameelezea, na moja katika sharti kubwa ni nguvu na uwezo. Kukiwa na nguvu, kukiwa na uwezo wa silaha na kila kitu, hapo Waislamu lazima wapigane jihadi wote. Jihadi ni fardhi aini ikiwa masharti yamekamilika, ikiwa kila sababu imekamilika ya jihadi, hapo hakuna udhuru wa kuacha jihadi, isipokuwa wale madhaifu, wanyonge, wanawake. Lakini kila mmoja katika Waislamu anatakiwa aweke katika nafsi yake, lakini lazima masharti ya jihadi yakamilike. Wale makhawarij wao wanadai kwamba salafiyun wanapinga jihadi. Hakuna salafi anayepinga jihadi, sababu ukipinga jihadi ni kafiri, sababu aya nyingi ziko katika Qur'ani, hadithi za Mtume ni nyingi zinazoamrisha jihadi. Unapopinga jihadi ni kafir. Kwa hiyo hakuna salafi, hakuna Muislamu yoyote anayeweza kusubutu kupinga jihadi. Lakini tunasema kwamba jihadi ina masharti yake, lazima yakamilike masharti haya, ndipo itabidi watu wapigane jihadi. Lakini kama masharti hayajakamilika, hakuna jihadi. Ndio tunavyosema na ndiyo kauli ya maulama kwamba kama masharti hayajakamilika, hapo hakuna jihadi. Sharti kubwa ni uwezo, sharti kubwa kabisa ni uwezo. Yaqulu ta'ala, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwa Allah wa aduwakum.
Hii ni sharti ya uwezo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka. Sasa makhawarij wanatutia illa kwamba eti watu wa sunna, ahlus sunna wal jamaa, wanapinga jihadi. Hakuna mtu anayepinga jihadi, wala hakuna muislamu yeyote atakayesubutu kupinga jambo la jihadi. Jihadi ipo, lakini lazima masharti ya jihadi yakamilike, ndipo Waislamu wapigane jihadi. Kama hakuna masharti hayo, hawapigani jihadi Waislamu. Na ndivyo alivyokuwa Mtume sallam pale Makka, al-ahdul makki. Mtume sallam hakupigana jihadi katika ahdul makki kwa sababu Waislamu bado walikuwa ni madhaifu, bali Waislamu walikuwa bado ni wachache, hawana uwezo, hawana nguvu za jihadi. Wakaamrishwa kujizuia nafsi zao, wamtii Allah azza wa jalla, wafanye ibada. Kwa hiyo jihadi ina masharti yake. Hakuna hata salafi mmoja wala hakuna hata muislamu mmoja anayesubutu kupinga jihadi. Jihadi ipo, lakini lazima masharti yakamilike. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zetu wa Palestine wamedhulumiwa na Mayahudi. Ni maadui wakubwa wa Uislamu. Mayahudi ndio maadui wakubwa wa Uislamu na ndio maadui wakubwa wa Uislamu. Mayahudi wamewaua mitume wa Allah azza wa jalla, watakuja kushindwa kuwaua Waislamu sasa hivi? Mayahudi maadui. Anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahud walladhina ashraku. Utawapata kwamba maadui wakubwa wa waumini ni Mayahudi na washirikina. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha na uadui huu wa Mayahudi kwamba ndio maadui wenu wakubwa baada ya shetani ni hawa Mayahudi, wana uadui mkubwa kwa Waislamu. Kwa lazima Waislamu wasaidiane, lazima Waislamu wafanye juu chini kuzuia uadui wa Mayahudi hata kwa dua. Basi hatuwezi kwenda huko Palestine tukaenda tukawasaidia ndugu zetu kwa silaha, hata dua pia la dua tunaweza tuwaombeeni mara kwa mara maadui wale, Allah subhanahu wa ta'ala awaangamize wote, ambakarati abihi. Dua Waislamu wasiwache, sio maandamano. Sio maandamano na wanawake na wanaume kule kwenye maandamano na malipstiki kule kwa wanawake, hakuna katika Uislamu. Hakuna kwamba mtawasaidia ndugu zenu wa Palestine kwa kufanya maandamano ya wanawake na wanaume. Hilo hakuna katika dini, hilo hakuna katika dini. Ule ni ujahilia unaofanyika sasa wa maandamano, ule ni ujahilia wa wazi wazi. Hakuna maandamano wala hakuna kwamba wale Waisraeli kina nani? Allah walani Waisraeli, Waisraeli wapi? Ujahili mtupu wanaofanya. Nabii Yakubu ndio wanaomlani, sisi ujahili huo nini? Wanaofanya maandamano wote majahili, wote wana ujahilia, fihim jahiliya, wana ujahilia. Hakuna maandamano katika Uislamu. Watawanusuru vipi ndugu zetu wa Palestina kwa maandamano? Kwa hiyo tuwanusuruni ndugu zetu kwa dua. Hatuna uwezo wa kwenda kule, lakini dua tuna uwezo wa kuwaombea mara kwa mara. Kila mmoja akiswali sala za usiku awaombee ndugu zetu wa Palestina, kunuti ziendelee, kunutu nazila ziendelee, na Allah subhanahu wa ta'ala anawaona na anatusikia dua zetu, na tunamtarajia Allah kwamba atatukubalia dua zetu, awaangamize wale wa Palestina kama aliwaangamiza wale waliopita kaumu Lut na wengineo, maadui wa Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema mwanzo, Sheikh Abu Umar hafidhahullah ameelezea kwa uzuri muhadhara huu, kila mmoja ameelewa, kila mmoja amefahamu yanayotakiwa kufanywa katika masala ya jihadi, masharti yake, nguzo zake, maelezo yake. Kwa lililobaki ni utekelezaji, lililobaki ni utekelezaji. Ndugu zetu wa Palestine wanafanyiwa uadui, wanadhulumiwa, wanawake wananyanyaswa, watoto wanauawa. Kwa hiyo letu ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaangamize wale Mayahudi, Awamalize kwa kuwaangamiza wote, wasibakie hata mmoja katika ile nchi ya Palestine, waondoke na waangamizwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma alayka bilyahud fa innahum la yu'izzunak. Allahumma ahsihim adada waqtuluhum badada wala tughadir minhum ahada. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.